Mimi nazungumzia vizuri kwa sababu sisi kama timu tulijiandaa na tuliona umuhimu wa mchezo wa leo, tulijiandaa vizuri tuweze kuja kushinda, lakini bahati haikuwa kwetu.
Shusheni mic chini jamani kidogo da.
Furaha inanipa furaha kwa sababu tangu mashindano yanaanza malengo yangu ilikuwa kwa mfungaji bora, na mshukuru Mungu na nimeweza kuwa mfungaji bora. Kitu ambacho alituambia kwa sababu Yanga wana wachezaji wazuri na silaha yao ni process. Kwa hiyo mwalimu alituambia kwamba tusiwape nafasi ya kucheza ili tuweze kuwini mchezo wa leo. Kitu ambacho kilitutoa mchezoni ni ile tunafunga wanarudisha, tunafunga wanarudisha, ni kitu ambacho kilitutoa mchezoni na kiliturudisha nyuma kiukweli. Mimi namshukuru Mungu kwa performance ya leo na namshukuru Mungu niweze kuendeleza hivi niweze kufanya vizuri. Mimi nafikiri ni ubora tuliokuwa nao na maandalizi tuliokuwa nao, ilikuwa tumejiandaa vizuri na ndio maana ilikuwa tumeweza kupambana katika mchezo wa leo. Tutajiandaa kwa mashindano yajayo tuweze kufanya vizuri. Masuala ya mkataba siwezi kuzungumzia kwa sasa kwa sababu hiyo ni vitu binafsi. Taarifa sio na Simba tu kwa sababu mimi mpira ni kazi yangu. Timu nyingi ambazo zinahitaji huduma yangu mimi nipo tayari. Kitu ambacho walikuwa wananiambia ni kunipongeza tu kwa mchezo wa leo kwa performance nzuri na ni hivyo tu.
J&R MTITA Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R MTITA Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.